12 na dakika 15, Kasri liko hewani. Mimi ni Imani Henrik, anayekuburudisha leo ni DJ Chiki Chiki Chiki. Kuna mtu ameniandikia ujumbe hapa, bwana Chiki anasema kwamba hiyo piano vipi, weekend hii ulikuwa wapi?
Kuna party ya ofisi.
Kwa umetoka nalo vibe la Jumamosi mpaka leo Jumatatu.
Weekend bwana tulikuwa tu kwenye party moja tu.
Ehe.
Yeah. Bwana weekend bwana tumeitumia kwa ajili ya party ya kiofisi ya Crown Media kama I think tulikuwa wote. Yeah, na hakuna kingine kilichotokea.
Mimi sijasema kilitokea nini, lakini swali langu muhimu ni kwamba lile vibe la Jumamosi ndio umekuja nalo mpaka leo Jumatatu.
Yeah. Kumaanisha kwamba tumefungua mwezi wa mapendo, mwezi mzuri, lakini mwezi pia ambao umeanza kuchangamka.
Ehe. Mwezi wa mahaba.
Maana vitu vya tunaingia yani.
Mapema. Ndio unaingia sasa.
Tunaingia kwenye mwaka.
Mahusiano yako yanaeleweka yaeleweki?
Masuala mimi bwana eleweki.
Nilivyoona tu tayari umeanza hata mahusiano yenyewe sijaisikia vizuri.
Lakini mpaka Valentine ataeleweka. Tutaelewana vizuri.
Sawa sawa, moja kwa moja tuanze kuziangazia taarifa zetu tulizokuandalia. Madereva wanaotoa huduma ya usafiri kwa njia ya mtandao mapema leo wamekusanyika kuwasilisha kero mbalimbali zinazowakabili pindi wanapotoa huduma hiyo, ikiwemo ufinyu wa malipo pamoja na matukio ya unyanyasaji kutoka kwa baadhi ya abiria. Madereva hao ambao wamekuja moja kwa moja kwenye ofisi za Crown Media hapa Mikocheni hii leo wameomba serikali kutatua kero zao ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu, kwani wamechagua kazi hiyo kujiajiri na kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira.
Kaka, kuna point ulizungumza kwamba mlishawahi kupeleka malalamiko mkafukuzwa, ilikuwaje?
Mimi naitwa Hasani Mohamed. Tulipeleka malalamiko siku moja pale, kauli yao ni hizo hizo. Hapo ulivyokuja umekuja mwenyewe na vibali vyako na kuondoka unaweza kuondoka mwenyewe na vibali vyako. Hapa tukudhalimishe kufanya kazi. Ukitaka fanya, usipotaka acha.
Acha.
Na changamoto nyingine, sisi tunateseka sana barabarani. Abiria wengi ni viburi sana. Na kingine abiria ana request kwa jina lingine. Mimi juzi nimempakia abiria anajiita PDD. Tumeelewa vizuri eh? Anajiita PDD. Kuna juzi leo nikampakia abiria mwingine anajiita Bolo. Tumeelewa vizuri? Na kingine changamoto nyingine tunaipata sisi, abiria ana request namba nyingine na ukimpigia simu ile namba haipatikani au namba za kutunga tunga. Na abiria sasa hivi wana kitu kimoja kuwa wanaangalia ofa. Wanafuta akaunti, wanaandika namba za ovyo ovyo mradi apate ofa. Sawa? Kwa sisi usalama wetu sisi binafsi haupo. Je, mimi nikimuibia abiria ananitafuta ananipata. Mimi yeye akiniibia nampata wapi? Sawa, kuna jamaa yangu rafiki yangu mmoja ameibiwa pikipiki, amerequestiwa saa mbili mbili maeneo ya Mbezi kule. Ameenda mpaka hapo, alipoenda pale akampigia simu abiria, bwana mimi niko hapa, akasema nakuja. Kuka kama dakika 50 Bolt na kitu kimoja, tukikaa sehemu napenda kuchezea simu. Yule jamaa kwa yuko makini kabisa, kama nyuma kutakuwa na watu. Watu wakaja wakamvamia wakampiga kichwani. Sawa, na kudondoka chini wakachukua pikipiki wakakimbia. Jamaa akatoka hapa akaenda Bolt. Bolt akamwambiaje nenda polisi, polisi akaenda akachukua barua akaenda mpaka pale Bolt. Bolt akamkimbiza. Sawa, sisi hilo swala tulijui, tutalifuatilia. Jamaa kakaa mpaka sasa hivi yupo nyumbani, hana kazi, hana chochote. Na pikipiki kaibiwa, na pikipiki ni ya mkataba. Bosi atakuelewa. Na kingine sisi hatuna yani Bolt hawatupendi, hawatuthamini. Tukienda pale kuambia malalamiko yetu hawatusaidii. Sisi ni binadamu, wao wanataka pesa na sisi tunataka pesa, lakini basi watu waangalie kwa njia nyingine. Abiria ana request, unampigia simu abiria hapatikani, mpaka umpigie kwenye app. Afu abiria huyo huyo ukimpigia kwenye app, mdoto unipigia unafanya nini? Dada kupiga namba yako haipatikani, nakupataje? Alafu kingine sasa, yeye anaweza kukuibia yule abiria, mimi nampata wapi? Ndio maana mara ya kwanza mimi niliwaambia kwa basi hao abiria kama sisi kila mwezi ile account inadai picha, basi na abiria wao pia waweke vitu vyao, waweke vielelezo tupate kuaminiana. Wakifungua account wawe namba ya NIDA kama sisi tunavyofungua Bolt, wawe namba ya NIDA au kitambulisho chochote cha taifa.
Mmoja wa maafisa usafirishaji hao kwa njia ya taksi mtandao akieleza namna ambavyo wanakutana na madhira mbalimbali kutoka kwa abiria, lakini katika hatua nyingine wameeleza changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wao wenyewe katika huduma hiyo muhimu wanayoitoa.
Changamoto kubwa hasa serikali tusikilize kwamba makato tunayokatwa sisi ni makato ni makubwa sana, yani yako juu sana.
Ofa kwa wateja imekuwa changamoto kubwa. Mteja anakurequest hapa labda kwenda Kigamboni, imesoma 10,000, kwa dereva anasoma 10,000, kwa abiria anasoma 5,000. Unafika huko inakuwa ni changamoto. Vile vile abiria pia ni changamoto. Abiria mwingine wanampakia usiku. Mwaka jana tuliandamana.
Kuna viongozi tukachagua kaenda LATRA, lakini LATRA hawana msaada wote na sisi. Maana ndio wamekuwa wanakandamiza pamoja na Bolt. Kwa sababu viongozi wanaenda LATRA wakaanza ukiongelea swala la commission wanafunga kikao. Kwa mujibu wa viongozi tuliowachagua kina.
Kulingana kule na utaratibu wao, sisi tulichokuwa nacho kwenye simu zetu ni application. Hatuna mkataba kusema kwamba tutaenda kuwashtaki kiserikali, lakini tulipeleka malalamiko ofisini kwao. Tukifika ofisini kwao, kitu wanachotujibu, hatujawalazimisha kuja kwenye kampuni yetu, acheni, ondokeni.
Juzi nilipata ajali hapo kama mnavyoona, kidole kilikatika. Unaelewa? Kidole kilikatika. Lakini niliripoti kutoa taarifa nipata jana bila. Lakini cha mshangao nishangaa nikaja kufungua akaunti yangu mimi. Unaelewa? Niulizwa tu abiria mzima, nikaambia abiria mzima, kapigiwa abiria upande wa abiria. Kaambia mimi nachunika. Nakuja kuwasha akaunti yangu nipe mtu basi nitapata hela ya kula. Lakini nakuja kushangaa akaunti ilifungiwa. Unaelewa? Nikawajibu, nikawaambia kwa hiyo mimi nipata ajali, ni katika kidole na bado natoa taarifa na akaunti yangu nafungiwa tena.
Nilikuwa nazungumzia hapa kwenye swala la abiria, unakuta ana mapu ya zamani, sawa, anatumia, ikifika muda haina ofa, imetolewa zile ofa za zamani, anafuta ile mapu, ana update upya. Aki update upya anaanza kama anaweka namba nyingine, sawa, jina lingine, anaonekana ni mtu mwingine. Umeshaelewa? Kwa hiyo ofa zinaanza tena upya. Hiyo imekuwa ni swala endelevu kwa abiria, ni kama wanapeana signal. Ni baadhi ya abiria nimeshakutana nao na wanazungumzia hilo swala. Umeshaelewa? Kwa hiyo hilo swala linakuwa linatuumiza sisi kama madereva, kwa sababu sisi tunajua huyu ni abiria mgeni, sawa, atapakia kwa muda kadhaa, sawa, itaondoka.
Kama wameona wameshindwa kabisa kufanya kazi na sisi, wameshindwa kutusikiliza tunachokitaka, watu wache, sawa eh? Watu wache tufanye maisha yetu kama zamani tulikuwa tunafanya maisha yetu, sawa eh? Sisi ndo kila kitu. Yaani, nikisema mimi nizime hapo hapa, wote tuzime hapo hapa, hata shilingi 100 wapate, sijui unaelewa eh? Kwa hiyo watu wache.
Baada ya sakata hilo, Matias Mloli amezungumza na Salum Pazi ambaye ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutokea mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA kuhusiana na madereva hao, na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli sijapata rasmi taarifa ya kwamba wao wamepata changamoto na watu wa mfumo huo. Kwa hiyo napata shida kusema wafanye nini, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zilizopo walipaswa wanaposhindwa kuelewana na mtoa huduma wao walitakiwa waje kwetu kutafuta majibu. Kwa hiyo kama wao wameenda kwake moja kwa moja, na kosa cha kuwaambia, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu walitakiwa waje kwetu tuwasaidie kuangalia wapi wanaonewa, unaona, ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu Bolt sisi ndio tunawapa leseni, tuna uwezo pia kuwaita Bolt tukakaa nao chini, lakini huenda wao wameona waende Bolt moja kwa moja, labda kuna mambo yao mengine labda ambao wanafanya na Bolt. Tunawapa leseni Bolt, ni rahisi sisi kuwapa maelekezo Bolt kwamba kama mnafanya hiki sio sahihi. Iwapo Bolt anafanya kitu ambacho kinavunja utaratibu wa sheria, shauri tu labda kama hivyo waweze, kama wana issue yoyote waje kwetu watuandikie, au wanaweza kaja hapa tukawasikiliza. Vyote vinawezekana, sisi milango yetu iko wazi.
Juhudi za mwenzangu Matias hazikuishia hapo, ambapo baada ya kuzungumza na Salum Pazi kutoka LATRA alishika simu yake ya mkononi na kumpigia Gilbert Kimono ambaye ni meneja wa mawasiliano wa kampuni mojawapo iliyolalamikiwa na madereva hao wanaotoa huduma ya taksi mtandao, ambapo amebainisha kuwa watatoa taarifa kamili kuhusiana na madai hayo siku ya kesho, nasi hatutasita kukujuza nini watakachokisema. Sasa hivi karibuni serikali imetaja mikoa 9 ya Tanzania bara inayoongoza kwa maambukizi ya ugonjwa wa homa ya ini na kuvuka viwango vya kitaifa vilivyowekwa. Kwa mujibu wa naibu waziri wa Wizara ya Afya Dr. Florence Samizi, katika kuthibitisha kuenea kwa ugonjwa huo, anasema kuwa serikali imekuwa ikitoa huduma ya chanjo bure kwa watoto na watu wazima ili kuzuia maambukizi mapya ya ugonjwa huo. Kwa njia ya simu naungana moja kwa moja na Barnabas Gabriel ambaye ni mratibu wa huduma za homa ya ini nchini Tanzania kutokea Wizara ya Afya akiwa jijini Dodoma kuliangazia hili kwa kina. Barnabas, habari ya jioni?
Salama, habari za hapo studio?
Nzuri kabisa. Heri ya mwezi mpya.
Mwezi mpya uko salama kabisa, sijui wewe huko.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Tuanzie hapo kwenye maana ya ugonjwa wa ini. Tunadanganyana sana mtaani na kupeana nadharia ambazo hata hazipo. Kwa lugha nyepesi, homa ya ini ni nini?
Oh, asante sana. Homa ya ini kama inavyo jina linavyotaja yenyewe ni kwamba ni ugonjwa ambao unashambulia ini na unasababishwa na virusi mbalimbali ambao mpaka sasa Virusi tulivyonavyo ambavyo vinasababisha homa ya ini ni virusi viko vitano, kwa maana kuna A, kuna B, kuna C, D na E. Na katika virusi hivyo, virusi ambavyo ni hatari na ambavyo serikali inatilia mkazo, basi ni virusi ambavyo ni homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi B na C. Hivyo ndio virusi hatari kabisa vya homa ya ini ambavyo vinasababisha ugonjwa huu wa homa ya ini.
Kabla tujakwenda kwenye sababu zinazosababisha homa ya ini, kuna tofauti gani kati ya homa ya ini na kansa ya ini?
Okay, sasa homa ya ini kwa kitaalamu tunaita ni viral hepatitis au inflammation of the liver. Kwa hiyo maana yake unavyosema homa ya ini, maana yake ini linakuwa limeshaanza kuathirika kutokana na virusi au kunaweza kuwa na sababu mbalimbali. Inaweza kuwa hata unywaji wa pombe uliopitiliza au kunaweza kuwa kuna sumu inaweza kusababisha pia homa ya ini. Lakini tutajikita zaidi kwenye homa ya ini ambayo inasababisha madhara makubwa ambayo inaweza kapelekea kifo, ambacho mojawapo ni hiyo homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi kama nilivyovitaja hapo awali kwamba ni A, B, C, D mpaka E, lakini B na C ni hatari zaidi. Lakini sasa kansa, maana yake sasa kansa ni matokeo ya kwamba mtu ameshakuwa amepata homa ya ini, alivyoipata homa ya ini labda hajapata matibabu, alichelewa, baadaye ikampelekea kwanza ini kusinyaa, kwa kitaalamu inaitwa cirrhosis. Lakini baadaye kama bado atakuwa anaendelea ule ugonjwa unaendelea kumtafuna, basi tunaamini kwamba ataenda mpaka kwenye stage ya kansa ambayo kitaalamu inaitwa hepatocellular carcinoma. Kwa hiyo ni kansa ya ini. Kwa hiyo homa ya ini inaanza, alafu baadaye mtu atapata kansa.
Ni mara zote lazima ili upate kansa ya ini iwe imetokea kwenye homa ya ini?
Hapana, lakini asilimia kubwa homa ya ini kansa ya ini inasababishwa na virusi. Mojawapo ndio virusi ambavyo tumevitaja ambavyo huwa ndio viral hepatitis yenyewe sasa, ambayo mwisho wa siku inampelekea mtu kupata hiyo kansa. Lakini kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kumpelekea, lakini sababu kubwa ni hivyo virusi vya aina hiyo.
Nini sababu hasa ya mtu kupata homa ya ini?
Sasa sababu au kwa maana njia za maambukizi za ugonjwa huu wa homa ya ini ziko mbalimbali. Mfano kama nilivyosema kwamba tunajikita kwenye homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi vya B na C ambavyo ndivyo hatari na ndio hivyo ambavyo vinaweza kumpelekea mtu kuweza kupata kansa. Mfano ukitoka kwenye hivyo virusi A, B, C, D na E. Virusi A na E vinaweza kusababisha kwa njia za mtu anaweza kwa njia, yani mtu anasema kwamba mtu kula vitu vichafu, inawezekana ni maji au chakula, na virusi hivi sio hatari sana, maanake mtu anaweza kapona hata bila kupata matibabu ndani ya miezi 6. Tunaita ni acute phase, kwa mtu anaweza kapona ndani ya miezi 6, lakini matibabu yake kidogo yanaendana na magonjwa tu ya kuhara. Kawaida mtu anapata matibabu na anapona. Lakini virusi ambavyo vinasababishwa na ugonjwa vinavyosababishwa na virusi vya homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi B na C, hiyo ni hatari zaidi, kwa sababu hiyo ndio ambayo huo inaweza kupelekea kansa ya ini. Hasa inasababishaje au inakuwaje? Ni kwamba tukianza na njia za maambukizi, njia ya kwanza maambukizi ya virusi B mfano, njia namba 1 ni kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo kuna nafasi karibu 90% mpaka 95% mtoto anaweza kupata virusi hivi kutoka kwa mama wakati wa ujauzito au wakati hata kujifungua au hata wakati wa kunyonyesha kwa kiasi kidogo. Kwa hiyo maanake ugonjwa wa homa ya ini unasababishwa na virusi B unaambukizwa kwa njia ya kwanza kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Lakini njia ya pili ni njia ya kama mtu ameweza kuongezea damu isiyo salama. Kwa hiyo kama unaongezea damu isiyo salama, maana yake una nafasi kubwa pia ya kuweza kupata ugonjwa huu homa ya ini. Lakini ukiangalia serikali imeshajikita sana, ni kwamba huduma za damu salama zimeshakuwa kubwa kiasi kwamba mtu ni ngumu kuongeza damu ambayo si salama. Lakini ukija njia nyingine ambayo inaweza kusababisha homa ya ini ambayo inasababishwa na virusi B, njia nyingine ni kwamba njia ya kujamiana. Kwa hiyo mtu kama anafanya ngono zembe bila kuweza kutumia kinga hizi kondom, maana yake pia anaweza kupata homa ya ini. Lakini pia kwa wale ambao wajidunga, mfano mtu anajidunga pia ncha kali, ili sharing ya vile vitu vinaweza kusababisha mtu kupata homa ya ini B, ila sio kwa ukubwa sana. Ila ukija sasa kwenye homa ya ini ambayo ni C, hiyo ni hatari zaidi kwa wale wajidunga. Kwa wajidunga maana yake vitu kama mnaweza kuwa mnashare vile vitu vyenye ncha kali, mfano sindano, basi kuna asilimia kubwa mtu akaweza kupata ugonjwa huu wa homa ya ini unaosababishwa na virusi vya aina C. Lakini njia nyingine ambayo inaweza kawa ikatokea ni kama mtu akiongeza damu isiyo salama, lakini kama nilivyosema awali kwamba damu nyingi zinaongezewa ziko salama kwa sababu na mpango wa taifa wa damu salama. Lakini pia labda kwa njia ya kujamiana, lakini ipo kwa udogo sana kwenye homa ya ini inayosababishwa na virusi C. Kwa hizo ndio njia kubwa.
Nilitaka ukazie hapo kwenye njia ya kujamiiana hapo, kwa sababu nadhani vijana wengi labda Hilo ni janga. Nini kinasababisha?
Yeah. Nini kinachosababisha ni kwamba watu wanashindwa kutumia matumizi ya kondom, kwamba watu tuzingatie matumizi, kwa sababu unajua zamani watu walikuwa wanasema baada ya kuwa zimekuja hizi P2, hizi njia za kujikinga na mimba, mtu anasema mimi nikijikinga na mimba imetosha, lakini hajui bila asipotumia kondom basi anaweza akahatarisha, kwa maana anaweza kapata virusi vya ukimwi, anaweza kapata magonjwa ya ngono, anaweza kapata hata homa, anaweza kapata homa ya ini pia. Kwa hiyo magonjwa matatu anaweza kapata kama yes.
Kwa hiyo Barnabas, ili mtu apate homa ya ini kwa njia ya kujamiiana ni lazima mmoja kati yao awe na hiyo homa ya ini, ama inakuwa vipi?
Yes, lazima mmoja kati yao. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kujamiana na mtu ambaye ana maambukizi ya homa ya ini.
Aha.
Ila angalizo ni kwamba wewe unaweza ukamtambua mtu mwenye homa ya ini.
Ngumu.
Kwa hiyo ndio maana tunasema, kwa sababu kama huwezi kumtambua, njia sahihi ni kuweza kuhakikisha kwamba unatumia kinga.
Kuna mambo mengi ambayo yanajumuishwa kwenye hatua nzima ya kujamiiana, na tumekuwa tukisikia nadharia nyingi tu mtaani kuhusiana na homa ya ini, ikiwemo kwamba matendo mengine nje tu ya kujamiiana, masuala kama kupigana mabusu na vitu kama hivyo vinachangia pia homa ya ini.
Yes.
Ni kweli?
Sasa kwenye homa ya ini tunasema kwamba njia ambazo nimezitaja ndio njia sahihi mtu anaweza kupata homa ya ini. Ila sasa mfano tunasema kwamba kwenye jasho, kwenye mate kuna kiwango kidogo sana cha virusi vile vya homa ya ini ambavyo vinaweza kumsababisha mtu akapata homa ya ini. Na ndio maana tunasema kwamba njia kubwa ni hizo, lakini inawezekana mtu akawa na kwa kitaalamu anaweza akawa labda ana viral load au wingi mwingi sana wa virusi, basi anaweza kuambukiza kwa mate. Lakini mate, jasho, mkojo ni vitu ambavyo kidogo viko chini sana. Yani tunasema ni non significance kwamba mtu anaweza vikaambukiza. Na ndio maana njia kubwa ni hizo, na ndio maana ukiangalia hizo njia nimezipanga kutokana na ukubwa wa maambukizi kwamba yes, kwamba ataanza mama kwenda kwa mtoto, njia ya kujamiana, damu isiyo salama, kujidunga kwenye B.
Ukubwa wake.
Lakini kwenye C unaona kwamba kujidunga ndo kunaanza, kujamiana kunafuata, na hizi damu kama ataongezwa sio salama.
Lakini hapo kwenye C Barnaba,
Mate, kwenye mate, kwenye jasho. Naam.
Kuna yale mapenzi kwa njia ya mdomo, kimombo wanaita oral sex, na yenyewe inatajwa kama moja ya njia ambayo inachangia kwa kiasi gani, ningependa kufahamu.
Yes, oral sex. Yes, sasa ukishaweka oral sex, oral sex ni pana. Sio tu mabusu na vitu vingine, kwa kuna upana wa oral sex. Sasa ikisha kuwa mapenzi ya namna hiyo, na maana atakuwa anachangia kwa ukubwa zaidi, maana ni kama tendo ambalo ilibidi ufanye kawaida umelibadilisha. Kwa hiyo maana mwisho wa siku maambukizi yatakuwa yako vile vile. Nakumbuka kwamba mtu anaweza akawa na kidonda, anaweza akawa na mchubuko, anaweza akawa chochote kile, hali ya mtu huwezi kuijua, kwa sababu mchubuko sio lazima uone damu au uone, kwa sababu mchubuko ni ule ambao hata kama hauoni, ila mwili wako unaweza kuona, unaweza ukasense kwamba hapa pana mchubuko.
Kuna vile vidonda vya homa na kadhalika, sivyo?
Na vingine hata ambavyo hata vionekani. Yes, na vingine hata ambavyo havionekani.
Niambie kuhusu huu utafiti wenu mpya kuonesha kwamba mikoa 9 inaongoza. Tatizo ni nini? Mtindo wa maisha ama kitu gani?
Kwanza si utafiti wetu mpya, ni kwamba utafiti ulishafanyika toka 2021 23. Huwa tunakuwa na tafiti kubwa ambayo inafanyika Tanzania kila baada ya miaka 5, ambayo huwa kwa Kiingereza huwa inaitwa ni Tanzania HIV Impact Survey. Kwa hiyo ile huwa inatupatia majibu kwamba hali ya maambukizi ya ukimwi ipoje, watumiaji wa matumizi labda ya kondom yapoje, lakini pia watu wangapi wanajua hali zao, watu wangapi wamepunguza, lakini pia kwenye ishu ya homa ya ini imekuwaje. Kwa hiyo baadaye ya majibu tulipata kuona kwamba kuna ni homa ya ini inategemeana, haitegemei kwamba baba mkoa fulani mkoa fulani, hapana. Lakini unaweza ukaweza ukaona kwamba inategemea na eneo, uelewa wa watu, njia walizochukua, kama ulivyoziona kwamba mfano unaona mfano mkoa wa Rukwa labda unaongoza kwa maambukizi, lakini haimaanishi Dar es Salaam hayapo, lakini haimaanishi mkoa fulani hayapo, au haimaanishi watu wa kule wanapata homa ya ini sana. Yani hiyo ni maana yake ni kutokana na jitihada na watu ambao waliweza kupimwa kuweza kuangaliwa kwenye ule utafiti. Na ndio maana ukija kuangalia mfano Dar es Salaam, unakuta inaweza kuwa na watu wengi sana, wajidunga wengi, kwa unakuta kwenye homa ya ini C wanakuwa wako juu, lakini unakuta watu wa Dar es Salaam kidogo Wameelimika zaidi, wanauelewa, wanachanja, wanaenda kliniki wale wamama wanagundulika mapema, wanaanzishiwa dawa. Kwa hiyo mwisho wa siku hata maambukizi yanakuwa chini. Kwa hiyo tunachosisitiza zaidi ni kwamba tutoe elimu zaidi, watu wajue, watu wachukue hatua ili tuweze kuhakikisha kuwa tunakuwa na taifa ambalo ni salama.
Inachukua muda gani mtu kutambua kwamba sasa nina homa ya ini?
Sasa homa ya ini wazungu wanasema ni silent killer, ina dalili zake, maanake kuna dalili za homa ya ini. Kwa hiyo dalili zake zinachukua muda mrefu sana. Mfano dalili za mojawapo unaweza kupata kichefuchefu, uzito kupungua, labda ule mkojo unaotoka ukawa na rangi fulani kama ya Coca-Cola au nyeusi, ukakuta mtu ana rangi za njano kwenye macho, kwenye kucha, kwenye ngozi. Kwa hiyo sasa mpaka ukafike stage hizo inachukua muda mrefu sana. Sasa ikishachukua muda mrefu sana, maana yake wewe kwenye hali hiyo mpaka ukaenda hospitali sasa watu waseme hizi dalili za homa ya ini tayari umeshachelewa. Na ndio maana tunasema kwamba watu wengi, mtu anaweza kaenda kachukua hata miaka 10, miaka 20, miaka 5 kutokana na kinga za mtu. Lakini ndio tunasema kwamba ni mtu ni bora kama mtu unajijua kwamba hujawahi pata chanjo ya homa ya ini, ni vizuri kwamba ukaenda ukapima, ukaangaliwa hauna maambukizi, uchanje. Una maambukizi, uanze tiba. Kwa hiyo dalili zinachelewa sana, na ndio maana tunashauri watu waweze kupata tiba mapema.
Tunaepuka vipi sasa ili kuhakikisha kwamba hatuanguki kwenye huo mkenge wa kupata homa ya ini?
Sorry, unasema kwamba
Ili mtu aweze kujiepusha na maambukizi ya homa ya ini anatakiwa kufanya nini?
ya, kwa hiyo ili mtu kwa hiyo kuna kinga mbalimbali. Kwanza ya kwanza kwa mama wajawazito wahakikishe kwamba wanavyoenda kwa mara ya kwanza wanaangaliwa homa ya ini ndio wanachukua hatua. Lakini pia kwa maana ya vijana, hata watu wazima wote wahakikishe kwamba wanashiriki ngono iliyo salama, maana kwa kutumia kinga na kwa usahihi. Unaweza kutumia kinga sio kwa usahihi. Lakini pia ugonjwa homa ya ini wa aina B una chanjo. Kwa hiyo kama una chanjo maana yake nini? Maana yake tunaweza kuwakinga watu. Kwa hiyo watu wanapata kinga. Kwa hiyo sasa mfano ukianza watoto wanaweza kupata kinga kwa maana ya chanjo ya homa ya ini ambayo ni chanjo ya mchanganyiko ndani inaitwa pentavalent, wanaweza kupata toka 2002. Kwa hiyo chanjo hizo zimekuwa zikitolewa kwa muda mrefu mpaka sasa watoto wanazipata, zinawakinga watoto. Ila sasa watu wazima chanjo hizi zipo, lakini kwa njia ya kuchangia, kwa maana cost sharing. Kwa hiyo sasa kikubwa ili kiweze kwenda vizuri ni kwamba umejihisi kwamba haujapima, na sio mpaka uone dalili. Pima, angalia hauna maambukizi, choma chanjo ya homa ini B. Una maambukizi, pata matibabu. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikasaidia, kwa sababu watu wengi wakiwa kwenye matibabu, hata mtu akiwa kwenye matibabu, maana yake mtu akiwa kwenye matibabu ana uwezo wake wa kuambukiza unakuwa mdogo, kwa sababu vile virusi vinafubazwa. Ila kama mtu hayupo kwenye matibabu au hajachanja inakuwa ni shida, maana yake huyu mtu ana uwezo wa kuambukiza watu wengine.
Barnabas, asante sana, tumeshukuru na kufurahi sana kuzungumza na wewe na kutupa elimu nzuri sana kuhusiana na homa ya ini.
Nashukuru pia, lakini nilikuwa na kitu kimoja ambacho naweza nikakiongezea ni kwamba chanjo zinapatikana kwa maana ya kuweza kuchangia, lakini pia matibabu Tanzania yanapatikana kwa ambao watakutwa wana maambukizi ya homa ya ini waanze kupata matibabu, itakuwa ni jambo zuri zaidi.
Asante sana, nakushukuru na nakutakia jioni njema.
Asante sana, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana. Ni Barnabas huyo Gabriel ambaye ni mratibu wa huduma ya homa ya ini Tanzania kutokea Wizara ya Afya akiwa kule jijini Dodoma, na nilikuwa nikizungumza naye kuhusiana na homa ya ini ambapo utafiti unaonyesha kuwa umetolewa ambao unaonyesha mikoa 9 ambayo inaongoza kwa homa hiyo. Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa tarehe 26 Januari mwaka huu 2026 alizindua rasmi mfumo unaoitwa Ongea na Waziri kama hatua ya kimkakati inayolenga kuisogeza mbele sekta ya afya, lakini pia kuisogeza karibu zaidi na wananchi ili kusikiliza sauti zao na kujibu changamoto zao kwa vitendo. Uzinduzi huo unatajwa kuimarisha mawasiliano baina ya wananchi na sekta ya afya kwa lengo la kuboresha huduma, uwazi na uwajibikaji katika utoaji wa huduma za afya. Hapa studioni naungana na Saidi Mtengule ambaye ni msimamizi wa kituo cha Afya Call Center kutokea Wizara ya Afya. Saidi, karibu sana.
Asante sana Imani.
Saidi ama Side Boy?
Saidi. Yeah.
Kajua Side Mnyamwezi.
Wakati wa miaka hiyo nilikuwa naitwa Side.
Sasa si ndo na wewe enzi zile, nikataka kujua unataka kusema na wewe Gen Z bwana. Hongereni sana kwa kuzindua mfumo huu wa kidijitali na wa kisasa.
Asante sana, tunashukuru Mungu.
Unafanyaje kazi?
Yeah.
Kabla ya kufika huko, labda tujaribu kuelezea kwa nini sasa tumekuwa na huu mfumo. Tunafahamu kwamba kwa kipindi almost cha miaka 5 sasa serikali imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya afya. Mmojawapo ikiwepo kwenye eneo la miundombinu kwa maana ya kuweka vituo vya afya, zahanati, lakini kwenye eneo la utoaji wa huduma kumekuwepo kuna ubingwa bobezi kwenye magonjwa mbalimbali, lakini kumefanyika investment kubwa sana kwenye eneo la vipimo ikiwemo kuongeza vifaa vya upimaji kama vile MRI, CT scan, ambapo ukiangalia zamani unaweza kukuta CT scan ilikuwa Muhimbili peke yake au baadhi ya hospitali, lakini kwa saizi karibia hospitali zote za rufaa za mikoa zinafanya kipimo cha CT scan. Lakini pia investment kubwa ambayo pia imefanyika ni kuongeza watoa huduma. Sasa haya yote peke yake hayawezi kuchangia utoaji bora wa huduma. Tunasema kwamba pia ili ujue kwamba unatoa huduma iliyokuwa sahihi lazima pia uwe unapimwa. Na hata ukifuatilia hotuba ya Mheshimiwa Waziri alizungumza kwamba lazima tutafute namna ya kujipima jinsi ambavyo tunatoa huduma. Tunapimaje sasa? Ni lazima wale ambao wanaenda kupokea huduma wao waseme wanaipokeaje hiyo huduma, kama ni nzuri au ina changamoto. Sasa katika pima huko, kwa maana kitaalamu kabisa, ili upate data na pia uweze kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi, mojawapo sasa tukasema tuwe na mfumo wa ongea na waziri.
Waziri.
Sasa ukija unafanyaje kazi? Mfumo huu uko kwenye ni mfumo wa kidigitali, kwa maana unafanya kazi kwa kutumia njia za kidigitali. Moja, tuna mfumo ambao uko kama ni web based, mtu anaweza akaingia kwenye www.ongeanawaziri.co.tz, akaingia hapo akakutana na web based form, lakini pale ndani inampa link ya WhatsApp ambayo itamuunganisha, anaweza kuchati na watu mbalimbali au akatuma malalamiko yake kupitia WhatsApp.
Kupitia WhatsApp.
Lakini pia ina uwezo wa kufanya integration, kwa maana kuingiliana na social media mbalimbali za wizara. Unafahamu pia wananchi pia wana sehemu nyingi za complain, wanaweza waka complain kwenye social media. So how do we capture, jinsi gani tunaweza tukawafikia wale? Mfumo pia unaweza kufanya interaction na hao. Lakini kubwa kuliko yote, na hata tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika za feedback mechanism, kwa maana ya kupata mrejesho kutoka kwenye maeneo ya huduma, wananchi wengi walikuwa wana propose kwamba kupiga simu ndio njia nzuri kwa wao au kutuma SMS.
Au wa vijijini.
Yeah, okay, exactly, ambao which ni pia ni kundi kubwa sana pia la wananchi wa Tanzania.
Ni watu muhimu.
Lakini pia hata ukiangalia statistics za wanaomiliki smartphone na statistics za waliosajili line za simu, unakuta waliosajili line ya simu ni wengi kuliko ambao wanamiliki smartphone, ambao pia kwenye zile statistics zinaweza zikakwambia kwamba karibia kila mwananchi ana simu ya kupiga. So tuna njia ya mtu anaweza akapiga simu, kwa maana akapiga simu ndio ile kwamba wakati wa uzinduzi uliona kuna wananchi walipiga simu kama wa 4 au 5 kwa haraka haraka, wakazungumza na Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri akapokea yale changamoto zake.
Okay.
Of course siku ile nyingi zilikuwa pongezi, nadhani watu walikuwa excited labda na mfumo wake, sasa tuna uwezo wa kuwasilisha. Kwa hiyo pia una uwezo wa kutuma SMS kwa maana ya jumbe fupi ya maneno, ukaeleza changamoto yako basi, na from there, kuanzia hapo sasa serikali inaweza kufanyia kazi kile ambacho umekiwasilisha. Inaweza ikawa ni maoni, changamoto, ushauri au pongezi.
Aha.
Yeah.
Kuna muda maalum wa kupiga simu ama kutuma ujumbe?
Yeah, mfumo wetu unafanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki, kwa sababu one of the challenge tangu, moja ya issue ambayo tumekuja kuigundua tangu tulivyofanya uzinduzi, watu wengi wanapiga simu kwa ajili ya kulalamika kwa sababu ya changamoto ya upokeaji wa huduma ambazo wanakutana nazo kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo sasa hauwezi kufanya kazi within a specific time, lazima ufanye kazi masaa yote, kwa sababu unapozungumzia afya unazungumzia uhai wa taifa, unazungumzia usalama wa taifa. So tunafanya kazi masaa 24 kuanzia kupiga simu, WhatsApp, social media interaction, I mean, na SMSs, kwa maana zile njia zote pamoja na ile web based form ambayo unaweza kuwasilisha malalamiko yako.
Hayo yote anafanya waziri mwenyewe masaa 24, analala saa ngapi sasa?
Ya, kama unavyojua mwenyewe anajiita mtu kazi. Na ni mtu kazi kweli.
Lakini kusema 24/7 kwa kimombo kama wanavyosema, hiyo kidogo tashwishi, sio Bwana Saidi?
Kwa hiyo ya waziri anaweza akafanya kazi kwa muda mrefu, lakini sio saa 24. Azonga pia naye ni binadamu. Lakini ule mfumo ni kwamba tayari kuna watumishi ambao ni wasaidizi wa waziri ambao miongoni mwapo ni sisi, tunapokea yale malalamiko kwa wakati wote, yale ambayo yana uwezo wa kusuluhishwa kwa wakati ule ndani ya kama mteja amepiga simu au ametuma SMS, huwa tunayapatia ufumbuzi pale pale. Tunahakikisha kwamba mteja kama ni issue ya huduma tunaisolve. Yale ambayo yanahitaji sasa maamuzi ya kimamlaka ndio yanapelekwa kwenye maamuzi ya kimamlaka kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji. Yapi ambayo yanaweza kawa yakasuluhishwa kwa pale? Mtu anakuambia kwamba nimefika hapa hospitali, nimekuja tangu saa 3, nimeshindwa kupokea huduma, na changamoto 1 2 3 na nini. So tunachofanya, kwa sababu yule yuko pale anahitaji huduma at that time, kwa hiyo tunawasiliana na mamlaka za hospitali, bwana, kuna mteja amecomplain 1 2 3, au kuna eneo fulani la hospitali yenu lina complain 1 2 3, tunahitaji lifanywe kazi. So wana act pale pale na huduma zinaendelea kwa ufanisi zaidi.
Na aliyetekeleza labda kama ni swala la malalamiko anachukuliwa hatua gani?
Sasa tumekuja kugundua pia moja ya issue za complain mojawapo, masuala mengi sana yalikuwa yanahitaji uelewa tu wa kawaida, mtu apewe ufafanuzi kwamba nini anatakiwa akifuate. Kwa mfano mathalan, labda mtu ameenda amepimwa kipimo labda, akaambiwa kuna zile miscommunication, amepewa akaambiwa bana, tunaomba ukae pale usubiri. So kwa hali ya kawaida kwa mwananchi mwingine anasema okay, nasubiri mimi mpaka nitakapofuatwa. So unakuta labda mtu wa huduma labda yuko amekuwa keep busy na kutoa kwa huduma kwa watu wengine, amesahau kama kuna mtu alimweka pending. So nini ambacho kinachofanyika ni kwamba yule mwananchi anapopiga simu ukimuinteract pale unakuja kwamba ni issue ambayo ya kusolve. Lakini tukija kwenye swali lako, nini ambacho kinafanyika kwa wale ambao wanagundulika wana uzembe wa kimakusudi? Of course hizo changamoto pia zipo. Kinachofanyika ni kwamba moja, mwajiri wa watumishi wote ni katibu mkuu, lakini pia kuna mabaraza ya kitaaluma ambayo yanafanya hizo kazi. So uchukuaji wa hatua mmojawapo ni kwanza ni kuwasilisha hayo malalamiko kwa mwajiri. Kwa hiyo mwajiri yeye atafata ile michakato ya ushughulikiaji wa changamoto za watumishi, kisha maamuzi yatafanyika kulingana na miongozo, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa. Yeah.
Mtu anavyotoa malalamiko ama kero, anahitaji usiri, sivyo?
Yeah. Yeah. Sahi.
Taarifa za wale tunaotoa malalamiko ya eneo fulani zinahakikishiwa ulinzi vipi? Kwa sababu nisije nikasema hapa bwana, nimefika nimeomba rushwa, kaambiwa bwana alipiga simu Imani Luvanga anafanya kazi pale Crown, namba yake ya simu ndo hii, nikaanza tena kuishi kama digidigi, inakuwaje?
Asante. Moja kati ya kitu ambacho tuko assured nacho au tuko tuna uhakika nacho, na moja ya kitu ambacho tunakilinda ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanatoa taarifa hususan za kesi kama hizo za rushwa, lugha mbaya, ni kuhakikisha kwamba tunawalinda kwa namna yoyote, kwa kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa, kwa sababu pia kuna sheria za ulinzi wa watoa taarifa, wale whistleblowers wanaitwa. Kwa hiyo zipo sheria ambazo zinawalinda pia. Kwa kutumia sheria hizo na sisi tunajidhibiti kuhakikisha kwamba hizi taarifa haziwezi kumfikia mhusika kwa namna yoyote. Mojawapo wapo ambao wanapiga simu wanasema kwamba mimi ninatoa taarifa. Actually wapo hata watumishi ambao wanapiga simu kwa ajili ya kucomplain mambo kadhaa kadhaa kwenye maeneo yao ya utoaji wa huduma. So anasema kuna 1 2 3 4 5 6. So pale kinachofanyika ni kwanza ni taratibu za kiuchunguzi zinafanyika bila kummention nani ambaye ametupatia hii taarifa. Baada, kwa sababu ukimtaja manake hutapata taarifa kwa wakati mwingine tena.
Kabisa.
Kwa hiyo unaharibu ule mchakato mzima wa kupata feedback kutoka kwenye maeneo ya utoaji wa huduma. So zipo hizo kanuni za kuwalinda, kwa maana kuna SOPs, kuna hizo sheria, zipo kanuni, ziko taratibu ambazo zimewekwa. Lakini Kwa ujumla wake ni kwamba tunahakikisha yule anayetupatia taarifa, taarifa zake zinakuwa za siri, lakini pia na yeye pia tunamlinda kwa gharama yoyote ili asiweze kutambulika.
Kwa wivu mkubwa kama tunavyosema Gen Z.
Asante.
Umesema vizuri kwamba waziri hawezi kufanya kazi masaa 24 kwa sababu na yeye ni binadamu. Kuna wengine ambao changamoto zake yeye anataka kuongea kabisa moja kwa moja na waziri, hataki mambo ya SMS, hataki kwenda kwenye website wala kwenda kwenye DM ya Instagram, anataka moja kwa moja aongee na waziri.
Yeah. Yeah.
Mtu kama huyu utaratibu wake unakuwaje?
Yeah, asante Imani. Kitu ambacho kinafanyika sasa hivi, waziri atatenga ratiba yake ya kuwa anaongea na wananchi. Nadhani itakuwa ni mara moja kwa kila mwezi kwa kuanzia.
Kwa mwezi.
Tutaona ufanisi wake kwa huko mbele, kwa sababu pia lazima tupate data kwamba efficiency ikoje, ni mambo mangapi, je tunahitaji kwa mara ngapi. So atatenga huo muda, atakuwa mwenyewe anaongea moja kwa moja na wananchi ambao wanawasilisha hayo matatizo yao. Kwa hiyo kuna hiyo. Lakini mbili, kitu ambacho tunamhakikishia kwamba yule mwananchi anayopiga simu, kwanza akipiga simu regardless nani amepokea jukumu lake, lakini ajue kwamba lazima hilo swali litafika kwa mheshimiwa waziri. So kama linahitaji uharaka kwa ajili ya kupatiwa suluhu, basi ni lazima kwa wakati huo tunamshauri kwamba unaweza ukaliwasilisha, linawasilishwa kwa mheshimiwa waziri na litafanyiwa kazi, na possibly baada ya kuliwasilisha yeye anaweza akapigiwa simu pia na mheshimiwa waziri in personal, yes, kwamba kwa ajili ya clarification na kuendelea pale ambapo kinatakiwa kuendelea. So hiyo issue ya kwanza, kwa sababu kwa mfano mtu anakwambia niko I mean iko ya pili.
Hiyo ya pili, ya kwanza umeshatuambia.
Kwa mfano mtu anakwambia niko hospitali saa hizi, si ndio? Nimezuiwa kupata huduma. Vyovyote vile kitakachotokea kati ya yeye na eneo la huduma. So huyu hamhitaji waziri kwa wakati huo kuwasilisha changamoto yake.
Kabisa.
At that time anahitaji utatuzi wa yeye aweze kusaidiwa kupata huduma.
Mpiga picha wetu huyu anaitwa Jesse. Uko tayari tukupige picha?
I'm okay.
Maanake ndo unatupa taarifa za huko. Kama hutaki na sisi tutalinda picha zako kwa wivu.
Kwa wivu mkubwa. So that is kwamba yako mambo yanahitaji usuluhisho wa hapo kwa hapo. So yale ambayo yanahitaji labda suluhu kabisa, mnaona, kwa sababu pia kuna vipimo, mtu anapowasilisha changamoto yake kuna vipimo ambavyo sisi pia tumejiwekea kwamba hii inaweza ikatatuliwa kwenye level gani ya ministry. Kitu kizuri au kitu kikubwa kuhusu mfumo wa Ongea na Waziri ni kwamba kila changamoto inayowasilishwa inafanyiwa kazi, na hiyo ni kitu cha uhakika kabisa.
Ni takriban wiki moja sasa Saidi tangu mmezindua huo mfumo.
Yeah.
Niambie mrejesho kutoka kwa watumiaji. Najua umeshasema mnapata changamoto zaidi, lakini vipi ukipima rate ya changamoto na pongezi ikoje, na labda uharaka wake, feedback watu wanayotoa, na imebadilisha nini kwenye sekta ya afya?
Asante. Kitu cha msingi ambacho pia ni cha muhimu sana, lazima tufahamu kwanza, huu mfumo sio tu kwa sababu ya kisiasa, lakini pia ni scientific platform, kwa maana ya ni mfumo wa kisayansi. Tafsiri yake ni kwamba inatoa taarifa kwa wale watunga sera na wafanya maamuzi wa wizara kwamba ni wapi tunahitaji kuwekeza zaidi, ni wapi kuna changamoto. Okay, tunapopanga mipango yetu wapi tuweke nguvu zaidi. So tukija kwenye swali lako kwa hii wiki moja, nini ambacho kimefanyika na nini ambacho kimesaidia? Jambo la kwanza kuliko wote mpaka saa hizi, sikwambii kuhusu simu, nakwambia malalamiko ambayo tumepokea ni zaidi ya 700, na katika hayo 99% yamepatiwa ufumbuzi.
Hongereni.
1% ndo hayo yanahitaji sasa maamuzi ya juu kwa ajili ya, na yako kwenye mchakato wa kufanyiwa ufumbuzi, na wahusika pia wameshakuwa contacted, wameshawasiliana na mamlaka husika na taratibu zinaendelea.
Makubwa.
Na nakwambia hiyo 99% manake tume close hizo cases, ya changamoto zote zimeisha. So inatuambia kwanza nini ambacho inatuambia kwa sisi ambao ndo tuko kwenye kwa wizara, inawaambia kwamba ni wapi tunahitaji kuweka priorities katika mipango yetu, lakini kwa watumishi pia kuna mabadiliko kwa kiasi kikubwa kwamba sasa hata utendaji unakuwa kidogo wa wa umakini kwamba watu wanajua okay, kuna sehemu pia tunapimwa na tunapimwa na mamlaka ambayo yenye mandate ya masuala ya afya. Kwa hiyo hii yote kwa ukijumlisha sasa ndo inakuja kwa sababu kwenye mipango yetu, moja ya eneo ambalo tunahitaji kuboresha zaidi ni eneo la utoaji wa huduma, hususan kwenye eneo la customer care. So, kwa sababu watu wakizungumza customer care peke yake wanadhania ni labda kuongea vizuri na mteja, lakini uharaka wa mtu kupata huduma na ufanisi wa mtu kupata huduma na usahihi wa utoaji wa huduma. So ni maeneo ambayo tunategemea tutayaboresha kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Niambie kuhusu sustainability bwana, maanake kuna time mara mtandao uko chini, unajua ulituma ujumbe wako haukufika. Changamoto kama hizo hazikosekani, na sekta ya afya kama ulivyosema ni sekta nyeti.
Kufika, yeah. Yeah.
Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba leo mfumo uko down, tusikutane sana na mambo kama haya?
Yeah. Kwanza mfumo uko chini ya, kama ulivyoona hapo, uko chini ya kituo cha Wizara ya Afya. Lakini pia wizara ina technical wa masuala ya mitandao na nini kwa maana ya competence, lakini pia kwenye infrastructure kwa ajili ya kumaintain kwenye eneo la miundombinu ya kumaintain huu mfumo, imewekwa infrastructure za kisasa kabisa kuhakikisha kwamba hakuna kitu kitakuwa. Lakini kubwa kuliko yote, ukitukosa huku kwenye digital unaweza ukatupigia, ambayo ni 24/7 kwa mwaka mzima.
Simu.
So unaona kwamba hatuwezi, yani hauwezi kwamba ukawa na issue usiiwasilishe wizarani, yani ukashindwa kuiwasilisha wizarani. So ukitukosa kwenye connectivity za internet, njoo kwenye hotline tupigie, utatupata.
Bure kupiga.
Ya kupiga bila malipo, namba 199, saa 24, siku 7 za wiki, wakati wote, masika, kiangazi, kukiwa kuna changamoto zozote, sisi tunapatikana. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyosema kwamba malengo yake yeye au malengo ya serikali kiujumla ni kwamba wananchi wawe ndo wenye serikali na wenye maamuzi ya serikali. Sasa mtu mwenye serikali, bosi wako akikutafuta akiwa hajakupata, hilo nao ni tatizo. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba huyu mwananchi anatupata wakati wote, tumeweka hizo njia tofauti tofauti kuhakikisha kwamba hawezi kufeli sisi kutupata.
Kabisa, simu, SMS, WhatsApp, DM.
Yeah. Yeah.
Jamani, manake tunasema ushindwe wewe.
Ushindo wewe.
Niambie sasa kuhusiana na kuandika, kwa sababu kuna mtu anasema sasa natuma ujumbe hapa WhatsApp, naanza kwanza na mambo ama habari, nasubiri unijibu nzuri.
Ndio.
Mtu anatakiwa atume ujumbe gani ili ashughulikiwe kwa haraka, ama ujumbe unatakiwa kuonekana vipi? Kwa sababu tuna hiyo changamoto, habari, habari waziri, nimeishia hapo, hi hello.
Hai. Yeah. Yeah. Moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo pia ni hiyo kwamba mtu anasema habari akitegemea kwamba kutakuwa kuna reply. Sasa wakati mwingine reply inaweza ikachelewa kwa sababu watu wanaohudumiwa ni wengi. Cha muhimu ni kwamba mimi naitwa Saidi Mtengule, natokea Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Nilienda hospitali ya Mtengule, si ndio, kupata huduma, lakini nikaambiwa 1 2 3 siwezi kupata huduma. Kwa hiyo nina changamoto 1 2 3, naomba msaada au naomba nisaidiwe.
Kwa hiyo maana yake mtu anatakiwa anyooke.
We nenda nyooka tu, kwa sababu to be honest au nikiwa mkweli ni kwamba ile kuchati inapunguza, I mean, unaweza usipate nani huduma kwa haraka zaidi. Lakini ukienda straight tunachohakikisha kwamba tuna capture, lakini haimaanishi kwamba mtu akija hivyo hatuwezi kumhudumia. Of course kuna changamoto za uelewa pia kwenye uandishi. Sasa so sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba kujua huyu mwananchi anachokihitaji ni nini, na wakati mwingine unaweza ukaandika mbele ikaenda nyuma, tukampigia kwamba okay, tumepokea changamoto yako 1 2 3, lakini hatujaelewa kwenye eneo fulani changamoto yako hasa ni nini, ili tuweze kukusaidia. So whatever the case, issue itakavyokuja, sisi jukumu letu moja na kubwa ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia huyu mwananchi kufikia kile ambacho yeye anakihitaji. Yeah.
Saidi, umeeleza vizuri sana, lakini hatuwezi kupingana na ukweli kwamba meseji ya habari hello haitapewa kipaumbele sawa na yule anayesema naitwa Side, niko Matiganjora, daktari kanifanyia 1 2 3, sivyo?
Yeah. Yeah.
Okay.
Sahi.
Asante sana na hongereni.
Asante sana.
Tutaongea na waziri.
Sawa, tunawakaribisha wananchi lakini pia tunawashukuru Crown. Sisi tuko 24/7 wakati wote tunafikika.
Sawa sawa, na hapa ni nyumbani bwana, ukiona kuna update za mfumo njoo utuambie bwana.
Sawa.
Sasa hivi sasa tumeongeza pale, unaweza kuweka ka attachment ka picha kama kuna lolote limetokea.
Yeah.
Sasa hizi tume update bwana, unaweza ukaweka kitu fulani na fulani. Kwa mkifanya update yoyote mje bwana mtuambie.
Mambo ni mengi.
Na ile umekaa mbali huko ndo kwa sababu ya mafua. Sema pia umepata mafua kipindi kibaya.
Kwa nini?
Unajua huu ni mwezi wa Valentine. Na wahenga walisema mafua ni homa ya mapenzi. Sasa mwezi tu unaanza ndo, yaani mwezi tu ndo Sara Kike na Evans Evodius wako hapa kwenye Mesela.
Basi itakuwa ni kipindi kizuri.
Vipi bwana Evans?
Fresh.
Nimekukumbuka.
Ah.
Kuna mtu aliniambia kwamba rangi ya njano isivaliwe mwezi wa pili.
Ni mwezi wa kuvaa rangi nyekundu.
Lakini unaweza kuvaa nyeusi nyingine, lakini njano kidogo ni kama strict prohibited.
Kwenye tafsiri yako wewe, yani kwenye tafsiri yako wewe, kwa nini watu wasivae nguo za rangi ya njano?
Sio mimi, ni mtu aliniambia.
Mimi nakuuliza sasa wewe. Sasa wewe kwa tafsiri yako, kwa nini?
Sasa mimi kwa uzoefu wangu wakati niko unajua yale mapenzi ya sekondari yale, tunaandikiana vile vibarua vya dedication sijui nini, wakawa wanasema kwamba bwana, ukipewa ua la njano ama kitu chochote cha rangi ya njano, unajua kipindi kile kadi pia zilikuwa zimetaradad.
Yes. Vibarua vile. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ukiletewa hata kadi yenye rangi ya njano ni kama kibuti, yani umeachwa.
Kwamba ndo ilikuwa tafsiri.
Na nadhani mpaka leo bado iko hivyo. Sasa unavovaa hivyo mdogo wangu unanishtua, wakati status yako najua iko strong, ya Sara ndo inalegalega. Na nashangaa mafua ameyatoa wapi?
Status yangu haijawahi kulegalega. Haijawahi kulegalega Imani.
Kweli huu mwezi wa pili una mambo. Basi nitaenda na hiyo flow saizi. Kwa mwezi huu nitatembea kwenye hiyo flow, nikikumbuka kwamba ni wewe mwenyewe ambaye tulikubaliana kwamba tarehe 14 na kupeleka kwenye tuzo za TAFA, na saizi unasema haijawahi kulegalega. Kidogo unakuwa unanishtua, lakini nikwambie tu kwamba kwa wewe uliye mkoa wowote nje ya Dar es Salaam, Pwani na kule Zanzibar, basi ujue kwamba imewashika, itawashika muda si mrefu. Kwa hiyo kaa karibu na Crown TV, Crown FM na fuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kujua kwenu ni lini na mambo yatakuwaje. Mambo ni je, yaliyomo yamo je?
Vitu vimo.
Vitu vimo.
Yeah, vitu vimo.
Sawa sawa. Ulende Cosmetic anatuandikia kwenye channel yetu ya YouTube, anasema yuko na Chingwea mjini na anatupata, tuko pamoja sana. Kasri ndio pindi langu bora kabisa, asante sana. Mijazo Call anasema yuko Kigoma na anatupata vizuri, ameweka na vimotomoto pale. Aisha Mwanyilu, jamani nilimisi, anasema Kasri niko hapa.
Yeah.
Hajatuandikia ujumbe muda mrefu sana Aisha.
Muda mrefu sana mwenyewe sijasikia hilo jina.
Aisha bwana, asante sana kwa kurudi. Anasema nawapata vizuri sana. Kapongo anasema hii ya maafisa usafirishaji nami inanihusu Imani Ball. Tatizo kwa kweli, anasema ofa kwa abiria makato inakuwa 25%, alafu bei ni ndogo, vyombo vya kwetu, mafuta tunaweka sisi. Hiyo 25% yote kweli inakuwa ofa. Kapongo anasikitika sana, anasema kwamba hizi kampuni za usafirishaji zinazowaruhusu maafisa usafirishaji kujisajili wao ni kama madalali, wanawatafutia abiria vyombo vya usafiri, lakini sasa ofa wanatoa bila makubaliano na madereva. Nadhani hoja ya msingi sana hiyo, na wametuambia moja ya kampuni imesema watajibu kesho madai hayo. Emmanuel Bwire Phineas anasema yuko Mtoni Mtongani, bucha la samaki, anasikiliza Kasri la Kikeke pamoja mpaka mwisho. Asante sana. Brook Tiger, mwenyekiti wa Crown FM, anasema yuko Mbagara Kuu na anatupata vizuri sana. Asante sana kwa kutufuatilia. Faustin Family anasema Imani, wanabesela wakija waambie Chelsea is back. Mimi nawaambia Manchester is back na moto unawaka.
Lakini pia anauliza lile swala la Mangungu kupigwa haliwezi kuongelewa kwenye kasri. Nadhani mmejiandaa kulizungumzia hilo na tunawasikiliza vizuri kabisa. Jamani, karibuni.
Asante.
Sarakiki ana mafua, tutamvumilia.
Yes.
Asante. Kuhusu swala la mwenyekiti Murtaza Mangungu kushambuliwa na baadhi ya mashabiki wa Simba jana, kila mtu ameliona kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya mechi ya Simba kumalizika kwa sare ya mabao 2-2 dhidi ya Esperance katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale, na wanakuwa na alama moja pekee katika kundi ambalo wapo mpaka sasa hivi. Ni katika swala la mashabiki kuonyesha hisia zao, ingawa ni kwa namna ambayo haikubaliki kabisa hata kidogo kwenye mpira wa miguu, kwa sababu wanaweza kuzungumza kwa maneno na uongozi ukawasikia. Kuna platform za mitandao mara zote huwa wanazitumia, wanawashambulia pia hao viongozi. Binafsi niliona kuchukua hatua ya kunyanyua mkono na au kufanya fujo kama zile hazikuwa na maana yoyote kwa Mangungu ambaye hakuwepo pia uwanjani kwenye zile dakika 90.
Yani unajua mpira ni mchezo wa hisia. Yani ukifikia hatua unagusa hisia za watu na wanaweza kufanya chochote ni kwa sababu ya football. Kuna watu wamewahi kujinyonga kwa sababu ya mpira. Kuna watu walikuwa wanashindwa kula kwa sababu ya mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vinatokea kwenye maisha ya mpira. Ndio maana mimi nasema mtu ambaye sio shabiki wa mpira kuna namna fulani stress haziwezi kuwa sawa na mtu ambaye ni shabiki wa mpira.
Sure.
Yaani unajua mtu ambaye ni shabiki wa mpira kweli kweli, kuna namna tu mpira unaweza kukupa stress ambazo ulikuwa huzitaki. Yaani ukishuhudia kama hivi timu yako inafungwa na inafungwa kwenye mazingira ambayo we huamini kama inafungwa. Unajua hakuna shabiki ambaye anaamini kwamba timu yake ni mbovu. Kila shabiki anaamini ana timu nzuri. Wachache sana wanaweza kukubali kwamba wana timu ambayo sio ya ushindani kwa nyakati husika, lakini wengi wanaamini timu yao ni bora kuliko timu yoyote ile. Kwa hiyo wanategemea kupata matokeo bora kila wakati. Sasa mchezo wa mpira wa miguu sio swala la makubaliano kwamba tunakuja leo bana Imani, nimekubali timu yako inifunge. Yeah, wewe pambana uwanjani, tafuta matokeo, ondoka zako. Kwa hiyo
Kwa sababu jana pale kipindi cha kwanza furaha ilikuwa juu, kiwango cha juu kabisa.
yes, ukienda kwenye page za mitandao ya kijamii, ukienda kwenye posti za Crown kwenye siku ya Jumamosi, si wakati tunaangalia mpira mechi ya Yanga, zilipigwa picha ikiwa tunaangalia mechi. Kasome comment za watu. Nyie ndo mlikaa mnaisema Simba si na first half hiyo. Mechi imeisha, watu wale wale wakarudi. Ah, hii Simba kweli hamna timu. Yaani watu wanasahau ni kwa sababu ya hisia zinakuwa kubwa kuliko uhalisia wa vitu. Kwa hiyo kuna muda watu wanasahau uhalisia uko hivi.
Kuna muda inabidi tu tukubali kipindi cha mpito Bwana Evans, kama tulivyokubali Manchester City Manchester United ilivyotugaragaza pale kipindi fulani hivi, ama Liverpool wanavyoteseka sasa hizi.
Yes. Yaani Liverpool wamekaa miaka 30 bila ubingwa wa Premier League. Arsenal sasa hivi wana takriban miaka 23 na zaidi hawana ubingwa wa Premier League. Tunazungumza Manchester United wana zaidi ya miaka 10 na hawana ubingwa wa Premier League. Lakini huwezi kuona mashabiki wanaenda kupiga viongozi.
Kabisa.
Kuna namna yenyewe kufikisha hizo malalamiko yenu, lakini hali inakoelekea sasa hivi kidogo sio nzuri. Yaani kutaka kumpiga kiongozi, na mimi najaribu kujiuliza, wewe unataka kumpiga Mzee Mangungu, yeye ndo alipiga back pass uwanjani? Hapana. Hizo sajili wakati watu wanaletwa, si ndio mlikuwa mnashangilia?
Na tuliwasifia kaka.
Yes. Watu wakausifia uongozi.
Tukasema kwamba tumelamba madume, tumeokota dodo.
Yes. Yes. Leo imekuwaje?
Kama mimi wewe bado namsifia.
Ni mchezaji mzuri, lakini watu ambao wanakuja kusahau, kuna mtu tayari tumeshamuandaa kwa sababu ya matatizo.
Ambaye ni Mangungu.
Na kweli jana nilisikia hiyo hoja kwamba timu ikifanya vizuri ya Mo.
Yes. Wanatajwa watu wengine.
Mambo yakiwa wewe usiseme wanataja watu wengine, sio wanasema Mo mwekezaji na nini, lakini akisha mambo yakienda ndivyo sivyo anahamia kwa babangu Mangungu.
Ndo nasema kwa sababu watu wanadondoka kwa Mzee Mangungu. Watu wanadeal naye vile ambavyo wanahisi anastahili.
Kwa kweli kile kitendo kilikuwa kibaya sana.
Na hakitakiwi kuendelea. Yaani sio vitendo ambavyo vinatakiwa michezoni.
Nimependa, nimeona hata watani zetu Young Africans wametoa tamko kabisa kupitia kwa Alikamwe.
Naamini kwa sababu wanajua pia hata wao wana mashabiki. Pia na wao wanahisi. Unajua haya mambo, timu ikiwa inashinda kuna vitu huwezi kuviona kwa sababu vinafichwa na matokeo. Matokeo yakianza kukosekana tu, ndio hapo utaona kila mtu anaonekanaga mbaya, kila mtu ataanza kunyoshiwa kidole kwa wakati wake. Kwa hiyo mimi naamini wanatakiwa kuendelea kuwahamasisha mashabiki wao. Kuna maisha baada ya mpira. Yaani mpira ukimalizika uwanjani, yes, kuna maisha yanaendelea.
Baada ya dakika 90 pale.
Yaani Jaribu kuwaza leo umempiga Mangungu, kesho uko polisi, umekaa wewe unaanza kuhojiwa. Mwisho wa siku unakuja kupewa kesi kwa sababu ya mambo ya viwanjani.
Umempiga kakosa nini? Timu ilipata sare. Simshukuru Mungu hata moja sio sawa na sifuri.
Lakini Evans, ukitazama Simba nini hasa inahitaji kwa wakati huu ili timu ikae sawa sawa?
Wakubali.
Ukiachana na mambo ya kukubali, sizungumzii suala la nje ya uwanja.
Sasa nje ya uwanja Sara ndo inaleta mudi ya ndani ya uwanja.
Ndio
Yani wanatakiwa kukubali kwamba kwa sasa hawana hiyo timu ya kucompete.
Na mimi nakubaliana na Evans, tukubali kwamba sasa hivi
Waongeze nini? Kitu gani ambacho ni bado kwenye timu ya Simba? Mfano spirit.
Sara, si wamesajili wakiwa wanaamini tulikuwa tunakosa wachezaji.
Okay. Wamesajili.
Madirisha yote manne hapa wamesajili. Tena sio madirisha manne kwa sababu ni dirisha kubwa na dogo, yote wamesajili.
Wamesema Chama alivyokuja ndo tumeanza kushinda.
Lakini ni nini kimeongezeka? Mwisho wa siku bado kelele ni zile zile. Hapa tunakuja kugundua kwamba issue sio usajili tu. Issue kuna namna timu haitaki kukubali kwamba hatuna hiyo timu ya kucompete. Yaani kila siku sisi tunaanza moja.
Sasa wewe ni Simba kaka, ngumu kukubali haraka haraka.
Ndio hicho na yes, ndio hicho ambacho kinatakiwa kutokea.
Mimi mwenyewe shabiki hapa, lakini yeye nasema we will get back stronger all the time.
Ukijaribu kuangalia msimu ambao Fadlu anapewa timu, walimpa miaka 3 na baadhi ya wachezaji waliosajiliwa wengi walipewa miaka 3. Lakini kuna wachezaji sidhani hata kama mechi 20 walifikisha, lakini bado waliondoa kwenye timu na walikuwa wanakuonyesha kuna kitu wanaweza kukupa. Tunazungumza watu waliochangia zaidi ya goli 50 kwenye timu yako, wote sio sehemu ya timu yako tena. Sasa hii timu ni unatengeneza timu mpya kila msimu au unataka kutengeneza timu ambayo inaweza kashindana kila siku? Unaiona Young Africans imesajili wachezaji wengi hapa katikati na wengi wameshindwa kuingia kwenye timu moja kwa moja, lakini kinachowaokoa bado wana timu yao ya zamani ambayo iliwafanya wao wameendelea kuwa bora.
Itapotea tu na yenyewe inazidi kupungua.
Na ndo maana
Wakati wao waja.
nakwambia, unaona kama sasa hivi kinachotokea, wamekuja kina Dumbia wameshindwa kuclick, wamekuja sio kina Balakonto wameshindwa kuclick. Wanachokifanya wachezaji ambao tulifanikiwa nao hapa, aliondoka Aucho, amebaki Mudathiri, amebaki Duke, amebaki sijui Diarra, Jobu, sijui.
Sema pia na sisi tulisafisha sana kaka.
Hicho ndo nachokwambia kwamba timu inaanza upya kila msimu. Yaani msimu huu wamesajiliwa watu, msimu unaofuata kuna wachezaji 10, 12 wataondoka, watakuja wachezaji wengine 8, 10. Dirisha kubwa, dirisha dogo tunaacha wachezaji 6, tunaleta wachezaji 8. Msimu unaofuata biashara inakuwa ni hiyo hiyo. Sasa huwezi kutengeneza timu kwenye mazingira hayo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Simba hawana chochote cha kufanya kwenye ligi ya mabingwa msimu huu.
Yaani biashara
Sasa utafanya
Biashara yao imeshaisha
imeisha jana. Yaani
nini bwana
jana.
biashara imeisha jana.
Sarakikya?
Sawa.
Tutafanya nini? Unauliza mambo mtambuka, tutafanya nini?
Sawa, okay, sawa sawa. Mfano kwa kuchukulia mfano mechi ya jana, timu inaongoza kwa mabao mawili, baadaye magoli yote mawili yanarudishwa, alafu watu wanakuja kumlaumu Mangungu. Wewe kiuchezaji pale uliona tatizo liko wapi kwenye eneo la ulinzi la klabu ya Simba?
Mimi naamini ni makosa ya mpira kwanza ambayo yametokea kwa mpigaji wa pasi ambaye alipiga pasi kwenda kwa goalkeeper.
Kwenye goli la kwanza la Esperance.
Yes. Ni makosa ya mpira wa miguu yako hivyo, lakini haihalalishi kwamba tuache kuzungumza kwamba ulikosea, kwa sababu ni sehemu ya makosa ya mchezo na ndio maana amepelekea kile kilichotokea. Ukiangalia nature ya magoli ambayo Simba wamefungwa ni kwa sababu ya umakini kupungua kwenye eneo lao la ulinzi. Kuna nyakati tayari wamesharuhusu goli moja, akili yao ikawa ni kutafuta goli la tatu. Kwenye kutafuta goli la tatu, namna yao ya kujilinda ikaharibika. Yaani wanaacha magepa ambayo ikitokea watu wanawahit kwenye counter attack ni ngumu nyie kwenda kufanya marking kwenye maeneo sahihi na kuzima hilo shambulio lisitokee. Ukiangalia nafasi ambayo wanafungwa goli la pili, walikuwa na mpira wao, baada ya kuupoteza tu watu wamewataka, limeenda kuzaa goli. Ukiangalia kuna tukio la penalty, mazingira ni yale yale, wanaenda kushambulia wao, watu wanawakamata, wanarudi kwenye eneo lao, kuna watu wachache kwenye eneo la kujilinda. Na ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji pia kuna namna kama wali switch off kipindi cha pili. Ukimwangalia Libasse Gueye kipindi cha pili mpaka anatolewa, hakuonekana yule wa kipindi cha kwanza, hakuwa na madhara hayo.
Nadhani mabadiliko yale yaliathiri mchezo.
Inawezekana mabadiliko ambayo hayakuwa ya kiufundi yalikuwa ni mabadiliko ya lazima baada ya Nangu kuumia pamoja na Yusuf Kagoma, lakini bado kuna namna, kuna wachezaji walikuwa kama wamesinzia uwanjani.
Mabadiliko.
Yule Aura ambaye alikuwa anacheza winga upande wa kushoto, naye kuna namna kama alisinzia. Kuna nyakati unajiuliza kwa nini Chama alikuwa anaendelea kubaki uwanjani? Timu iko kwenye pressure. Hatuna usalama zaidi kwenye eneo la kujilinda. Tunakuwa na idadi kubwa ya wachezaji ambao tunaitaga ni abiria. Hawezi kufanya hizo Sprinting kwenda kutafuta mpira zaidi ya mara tatu. Akienda mara moja shughuli imeishia hapo, anasimama. Kwa hiyo naamini wachezaji pia walitakiwa kutambua kwamba nyakati tuliopo tayari tumeconcede. Sisi tunachotafuta ni alama tatu, hawa watu wanatafuta sare. Tutengeneze mazingira rafiki zaidi ya kulinda kuliko kutafuta goli la tatu. Goli la tatu tutalipata kwenye mazingira ya kuwashambulia kwa kushtukiza, vinginevyo tunajiweka kwenye risk.
Okay. Sawa. Sawa bana, huu ni muda wako wa kusepa na pesa kupitia Betika, kwa sababu Betika wanatoa pesa muda wowote wakati wowote, na nikwambie tu kwamba ni wakati wako wa kurusha kindege cha Betika, yani Aviator, na unaweza kufanya hivyo kwa kutembelea tovuti ya www.betika.co.tz, na ushindi ni sekunde. Kama umekosa bodaboda au simu janja, piga moyo konde, kwani bado nafasi unayo ya kujishindia milioni 45 kupitia Betika Aviator. Lakini pia kuna free rain ambazo zinatolewa kila baada ya dakika 30, na ukiwahi unapata mpunga wako wa bure. Ingia kwenye chat box ya Aviator, sikilizia mvua, yani free rain, upige mihela. Usiache nyuma milioni 45 ambazo zipo kila siku. Wahi sasa hivi ili uweze kupiga pesa na Betika. Kushinda ni rahisi sana. Shika smartphone yako, ingia Google, andika Betika, jisajili, weka hela na cheza Aviator mara nyingi kwa dau la shilingi 200 na zaidi. Hakikisha kindege kinapanda juu zaidi ili ushinde pesa taslim kila siku. Namba ya malipo ni 545454 na kumbukumbu namba unaweka 921. Mambo yanakuwa yanaenda vizuri kabisa.
Mafua ulipata wapi?
Sifahamu kiukweli. Kuna mahali wanauza au kuna mahali wanatoa?
Hoja yako nilisikia jioni. Nahisi unataka tu kupigisha shoti.
Ina mashiko haina mashiko?
Kuna namna kama inataka kuwa.
Mbona we mdogo wangu hujapata mafua?
Wewe
Mimi hapana.
Sasa ndio maana nakwambia.
Inawezekana lakini.
Pole bwana.
una uwezo wa kuniua kumbe na wewe?
Mimi nimesema inawezekana, sijakuua.
Weekend ilikuwa ndefu. Usitubu. Weekend ilikuwa ndefu mdogo wangu.
Of course ilikuwa ndefu.
Pole.
Ijumaa kuja ulale Jumatatu ile.
Pole na kazi. Kumbe ulala Jumatatu.
Leo ndo Jumatatu.
Yaani kutoka Ijumaa hujalala, umelala leo Jumatatu.
Wewe umelala?
Mimi nimelala.
Sawa. Tunatofautiana ratiba.
Nasikia hii weekend ulikuwa na kazi nzito.
Wewe ukuwa nayo, kwani mbona wana Crown wewe tulikuwa na kazi nzito?
Sasa uzito unatofautiana.
Inategemea na kazi yako.
Yaani unajua kuna uzito wa robo, kuna wengine nusu, kuna wengine kilo, wengine kilo 8. Yako na labda ifika 20. Maana mpaka mashavu yamekuwa mekundu leo.
Kweli.
Pole.
Inshallah.
Nilivyokuona kwa mbali mara ya kwanza nikadhani umepaka makeup.
Kumbe ni uchovu.
Nikasema mdogo wangu na makeup wapi na wapi, naangalia mashavu mekundu, macho mekundu, yamelegea. Kumbe ni mafua. Pole. Nikifikiria joto la daa na wewe una mafua, basi nachanganyikiwa.
Tashwishi.
Nachoka dadako, nachoka.
Ni huzuni mno. Ni huzuni.
Ulienda wapi?
Na hapa hapa mjini.
Okay. Basi sawa.
Sawa, tukirudi tutatazama.
Mungu akutangulie. Umekunywa tangawizi?
Hapana.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Fresh fresh. Yeah. Sawa.
Nashukuru Mungu uso umekuwa mwekundu kuliko ungekuwa wa njano.
Sawa.
Aya, tuendelee.
Yes, nilikuwa nasema kuhusiana na kujiondoa kwa Morocco kama waandaaji wa AFCON.
Wamesusa.
Yes, wamesusa, lakini Afrika Kusini wao wamechukua fursa na ndo ambao watakuwa waandaaji kwenye michuano hiyo, na hilo amezungumza kiongozi wa michezo huko Afrika Kusini, mwanadada Peace, na akisema kwamba wao wako tayari kwa ajili ya kufanya maandalizi na Hosti michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa upande wa wanawake mwaka huu, WAFCON, zikiwa zimesalia kama wiki 6-7 kuelekea kwenye michuano. Kwanza hatua ya kujitoa kwa Morocco wengi wanahusianisha na kile ambacho kimetokea kwenye AFCON iliyopita, ingawa wao mpaka sasa hivi binafsi sijaona statement, official statement kutoka kwao kuhusu sababu za wao kujiondoa, lakini pia CAF bado hawajaweka wazi kwamba nini ambacho kimewafanya Morocco kujiondoa.
Yeah.
Lakini hili lililotokea na mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kila siku kuhusiana na Morocco, kama ni kwamba wamekuwa wakijibagua hivi kwamba namna gani vipi kwenye michuano ya Afrika kutengeneza uspecial fulani kwa upande wao, inatengeneza picha ya namna gani?
Naamini ni kitu ambacho sio kitu kizuri, na hizi kauli ambazo zinazungumzwa sababu ni kilichotokea kwenye AFCON ya wanaume ambayo imemalizika siku kadhaa nyuma. Inaweza ikawa ina make sense kwa sababu ukijiuliza bado wiki chache sana mashindano kuanza.
Yeah.
Sababu ya msingi ya nyie kujiondoa kwenye kuhosti mashindano mpaka sasa hivi haijawekwa wazi. Sababu kubwa ni nini? Tukitaka kuzungumza ni viwanja, naamini itakuwa ni uongo. Yaani issue inaweza isiwe viwanja kabisa.
Ni uongo kwa sababu walikuwa wameshaandaa kabisa viwanja.
Yes, kila kitu kilikuwa tayari,
Na wao hata wasipo, yani wao hawatumii hata nguvu kubwa kwenye maandalizi kwa sababu tayari wanavyo viwanja.
kwa sababu viwanja vipo vya kutosha. Kwa hiyo sijui ni sababu gani ambayo wanaweza kuja kutuambia kwamba hii ndio ilikuwa sababu ya sisi kukataa kuandaa mashindano na mashindano kuchukuliwa na South Africa. Labda inaweza ikawa ina make sense, lakini mpaka sasa hivi hapa hali ilipo na namna ambavyo ameliacha jambo limekuwa, lazima liwafikirishe watu sababu za wao kukubali kuandaa mashindano ni hizi ambazo zimetokea kwenye mashindano ya AFCON kwa upande wa wanaume, na hizi kauli zinazozungumzwa kwamba wao kuna namna wanajiona ni tofauti na nchi nyingi barani Afrika. Iliwahi kutokea kwenye kombe la dunia 2022. Kuna kauli zilikuwa zinaendelea kwamba wanasema wao sio Afrika, wapo tu kwa sababu kwenye kipindi ambacho mabara yanajigawa, wao ilitokea tu wakajikuta hapa, lakini wao sio sehemu ya Waafrika.
Mani.
Na ndio maana unaona kwenye haya mashindano kila mtu alikuwa against Morocco.
Yeah.
Ukiacha tu hizo stories za referees kuwabeba, kila mtu alikuwa against Morocco. Ni kwa sababu ya kile ambacho kilitokea toka World Cup 2022 Qatar.
Yeah, sahi.
Kuna kauli zilikuwa zinazungumzwa, watu wengi wakaona kama kuna namna hawa wanataka kujiengua.
Hasa hasa baada ya wao kufika nusu fainali.
Yes, na kuna taarifa pia waliomba kwenda kushiriki mashindano ya Ulaya. Yaani wasishiriki mashindano ya Afrika, washiriki mashindano ya Ulaya. Ni kwa sababu hivyo ambavyo vinaendelea kuzungumzwa kwamba wanajiona sio sehemu ya Afrika, lakini mimi sitaki kuamini sana kwenye hayo. Mimi naamini wana sababu ambayo imewafanya wajiondoe kwenye kuandaa mashindano.
Kama sababu ni hii ambayo inazungumzwa, wamefanya maamuzi sahihi, walistahili kuchukua hatua hii ya kujiondoa kwenye maandalizi ya michuano ya AFCON kutokana na kile ambacho kimetokea kwenye AFCON.
Hapana, sidhani kama ni hatua sahihi. Yaani hii itakuwa ni kudhihirisha kwamba kuna namna viongozi wa mpira wa Morocco hawako sawa sawa. Yaani biashara zilizotokea kwa upande wa wanaume mnataka kuzihamishia mpaka kwenye upande wa wanawake. Yes, ni mpira wa miguu ule ule, lakini sitaki kuamini kwamba nguvu iliyoko kwenye mpira wa wanawake ni kama iliyoko kwenye mpira wa wanaume. Sidhani kama kuna watu wanaweza kupay attention kubwa kwenye mpira wa wanawake kama ambavyo ilikuwa kwenye hiki ambacho tumekiona huku.
Labda wametumia kama sehemu ya wao kutuma ujumbe kwamba hatukuridhishwa na kile ambacho kilitokea.
Inawezekana ni sehemu ya kutuma ujumbe tu.
Mimi nilichopenda ni kwamba hawajabembelezwa.
Yeah.
Yaani walivyokataa wakaambiwa shwa.
Kwa sababu wapo watu ambao wanaweza kuandaa mashindano. South Africa wana hizo facilities za kufanya hivyo vitu vionekane na vitokee. Misri wana hizo facilities. Ukiangalia baadhi ya mataifa sijui Cameroon, watu wanaweza kuandaa mashindano na yakafanyika.
Kabisa.
Kikubwa ni nani ambaye alishinda kwenye bid ya kipindi ambacho watu wanahitaji. Morocco alishinda. Na ukiangalia kwa nini watu walipeleka Morocco, ukiangalia vitu vingi kwenye AFCON tu ya wanaume vinakupa kila sababu ya kwa nini walikuwa wana deserve pia kuandaa mashindano ya kina mama, lakini hichi kilichotokea hakuna namna, inabidi tuachane nao, tu base na Afrika Kusini.
Tusonge mbele. Wewe ukisusa wenzio twala.
Na Israeli sio taifa la Ulaya, lakini wanashiriki michuano ya mataifa ya Ulaya, sio?
Jumamosi
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana na wao wakaenda
wakashiriki basi Arabs Cup.
Unasema?
kushiriki.
Kuna Arabs Cup.
Yeah. Si ndio walikuwa mabingwa?
Wanashiriki. Ndio walikuwa mabingwa.
Yani
Na ligi inawezekana wakahamia vilabu vingine.
Arab Cup wanaweza tu wakashiriki muda wowote kwa sababu wale ni Waarabu. Lakini kwenye ndo nilikuwa namwambia Evans kwamba Israeli sio taifa la Ulaya, lakini huwa linashiriki michuano ya Ulaya na hata vilabu vyao pia vinashiriki ligi ya mabingwa, huwa tunawaona.
Au unadhani wangependa kuhamisha majeshi?
Inawezekana labda na Morocco, tutakuja kuwaona hivyo.
Sidhani, yani sidhani.
Haiwezi kutokea.
Sidhani.
Bwana Jumamosi niwarudishe nyuma.
Sawa.
Matias producer wa Kasri alishinda tuzo pale kama mfanyakazi mwenye commitment, bingwa kabisa, na mimi nakubaliana na hilo.
Bingwa kabisa. Yeah, mtu bingwa sana.
Sasa kulikuwa na bahasha fulani hivi, white bahasha.
Ameigawa au ametugaia?
Hawezi kuigawa. Sasa mimi ni mtu wake kifamilia. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hicho kitita tukitafutie ulinzi kutoka kwa K4S Security, kwa sababu watu kama Nasha waaminiki, mtu kama Ashraf huwezi kuwaamini kwenye masuala ya pesa. We mwenyewe Evans, kuna siku moja tulikupa sini uigize hapa kama kibaka, watu wakasema wewe mbona kama kibaka kweli?
Yeah.
Kwa hiyo nikasema hapa kuna watu bwana kwenye maigizo wanaonekana kama wanaigiza lakini wanamaanisha hicho kitu.
Hapana.
Wewe nakujua mdogo wangu, wewe ni tapeli.
Hapana. Yaani
Ulishapotea wiki nzima hapa.
sasa
Ukaenda kuogea Iriki.
kupotea kuhusiani na
Natoka hapo nimekutafutia bodyguard. Kwa hiyo
nashukuru kwa hilo. Usalama wangu uko sehemu nzuri sana.
sasa na mimi nikasema bwana Matias, kuanzia sasa na kuendelea mpaka ile shughuli yetu inavyoisha tutalindwa na K4S Security. Si ulimwona yule bouncer pale?
Yes, kwa sababu hata unajua sheria za nchi tu, kuwa na ulinzi, ukiwa na kibunda kuanzia 80 fulani hivi, una haki ya kupata mlinzi.
Sasa kwa kile kitita ambacho watu walikuwa wanapewa kwenye tuzo, nikamwambia Matias hapa tutaibiwa.
Hatari hii.
Imani.
Nilichopenda ni kwamba wanaenda extra miles K4S Security.
Yeah.
Sahihi.
Unataka kusema nini?
No, nilikuwa nakwambia ni sahihi.
Kwa hiyo wanakwenda extra miles. Kuna dada alikuja pale, ni mpenzi wa Matias.
Yeah.
Sijui, sina hakika, lakini walimsogelea wakajua anaziwinda.
Kumbe ni muhusika wa noti.
Alitaka kujaribu bahati yake nadhani.
Sema Ninja mtu bingwa sana.
K4S bwana wakasema tupo.
Ninja ameamua watu mapanga akae tayari, yoyote atakayejichanganya kwenye hichi kibunda tunaye.
Tupo. Tupo. Kwa hiyo bwana K4S Security huduma hizo za ulinzi wanazitoa kwa viwango vya juu sana, kwa hali ya juu, kwa uaminifu mkubwa, bila makando kando.
Yes. Yeah. Na watu wasihisi labda ni bodyguard tu, CCTV cameras, fence kwenye nyumba yako.
Electric fence mtu akigusa tu hivi ana shake.
Yes. Tuondoke.
Mliozoea kuruka kuta za watu.
Yaani ni tuondoke. Utachagua tunasafirisha au hapa hapa?
Utachagua wewe.
Utachagua mwenyewe.
Na ukichukua bodyguard kama ninavyosema, ujue nimeshare hiyo story, ni muhimu kumwambia mlinzi ambaye unamkabidhi kazi yako ya ulinzi kwamba labda kuna watu hawa watakuja, labda kama una mchumba, kama una nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes.
Ni muhimu sana.
Taarifa ni kitu cha msingi.
Kwa sababu mtu asije akala roba, kumbe ndo ulikuwa unaenda naye kuenjoy bwana usiku wa mahaba.
Akajikuta kwenye dhahama. Unakuja unakuta tayari ashawekwa kwenye gari unapeleka kituoni.
Ukaanza kusema siku hizi hakuna mahaba. Mahaba. Kwa hiyo mambo yasije yakawa mengi bwana.
Haki ya Mungu.
Chiki, ulinzi unao una?
Mimi
Fanya namna bwana.
mfano sababu KFS
Mmemaliza?
Yeah. Yes.
HR anajua kwamba mmekaa dakika 10 tu.
Hapana, hujaweka dakika 10.
Eti Chiki wamekaa dakika ngapi? Mimi nashangaa.
Chiki, hadi wewe ni kusema dakika chache kweli?
Geoffrey Mlegimu simu anatuandikia, anasema kwamba Chama kaonesha uhai wa timu kwenye mechi zote mbili dhidi ya Esperance. Mliotaka Chama atolewe nje, je, kuna mchezaji ambaye angeweza kuonesha uhai wa timu zaidi ya Chama?
Kulikuwa kuna Morris Abraham.
Lakini aliingia hiyo.
Yes.
Kuna goli fulani hivi alikosa.
Yeah. Lakini naamini alikuwa anaweza kutoa hiyo energy. Unajua ambacho tunakizungumza ni hiyo kupunguza abiria uwanjani. Kwa sababu unajua tukiwa hatuna mpira kila mtu ni mlinzi. Sasa kama kuna watu wanasubiri watu wengine ndo wazuie wapewe mpira wao, kidogo inakuwa changamoto. Kwenye modern football kidogo ni shida.
Okay.
Yes.
Geoffrey anasema mkurugenzi wa ufundi ndio tiba ya Simba Sports Club.
Ngoni Baba Shop anasema anasikiliza Kasri na anasema Simba jamani itakuja kutuua, itaua watu.
Ndo
Kwa hiyo manake hali ni mbaya.
watu waweke tu tahadhari. Unajua tusiwe na matarajio makubwa. Matarajio ndio yanayotesa watu wengi sana. Matarajio yakiwa makubwa, hiki unasikia watu wanazungumza mambo sio
Lakini matarajio pia yanakuja na trend, unajua Evans.
yeah,
Yaani kwa mfano leo umepata msichana, ukimwona namna vipi matarajio yako kidogo yanashuka.
yanashuka.
Lakini umekutana naye, ana show up all the time na nini, yuko responsible, akihitajika anytime, si mmoja, one call away.
So magumashi.
Kwa lazima expectation inakuwa kulingana na the way anavyo act.
Yeah.
Sasa ni ngumu pia sasa kutoa yale maumivu labda akibadilika, kushusha zile expectation kwa sababu ulishamweka viwango vya juu, kwa sababu najua nyinyi mnasema kuna standby alafu kuna wale ambao wako
Vya juu. Na kingine kikubwa ni kuiandaa akili yako kwenye matukio yote mawili, ya kupata na kukosa.
Sasa unajua ukishazama mahaba na klabu yako Kwa hiyo yani unahisi kama sitakuja ku
Sawa, nakuelewa Imani. Unajua mimi 2011 Arsenal anafungwa goli 8 na Manchester United. Ile siku ndo nilijua mimi naipenda Arsenal kwenye level ambayo sio ya kawaida. Lakini siku hiyo ndio ilinifundisha kwamba hivi vitu pia hutokea. Unajiandaaje vikiwa vinatokea?
Kuona kwenye mapenzi ukajua hivyo hivyo.
Yes, kwamba kuna siku inaweza isiwe hivi ulivyo leo. Utajiandaaje kwenye hiyo situation?
Niliwahi kusikia interview yako moja unasema utumagi nauli wanakuja wenyewe. Kasema mdogo wangu wewe uko mwaka wa mbele bwana.
Moja kati ya interview ambayo Chief Salim ananisumbua nayo sana.
Uko mwaka wa mbele bwana. Hatari, wenzako wanatuma nauli na ya kutolea, wewe unasema wanakuja wenyewe. Si ajabu ulipotea siku 5.
Niache niondoke zangu.
Chiki. Waasi wa kundi la M23 wameishutumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwa kugeuza vifo vya wachimba migodi vilivyotokea nchini humo kuwa ni suala la kisiasa. Mwishoni mwa wiki iliyopita, takriban watu 200 walifariki katika eneo la Rubaya nchini DRC baada ya kuporomoka kwa mgodi mmoja eneo hilo. Octavian Lamek ameandaa taarifa ifuatayo.
Maombolezo ya vifo vya takriban wachimbaji 200 wa madini nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yameendelea kufuatia mvua kubwa zilizosababisha maporomoko ya tope katika migodi ndani ya Rubaya, jimbo la Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa msemaji wa gavana wa Kivu Kaskazini, Herbert Musanga, ameeleza kuwa maafa hayo ni makubwa kuwahi kushuhudiwa, akiwataka raia kuendelea kuchukua tahadhari kubwa. Eneo la Rubaya ambako ndiko yametokea maafa hayo ni eneo ambalo linachangia asilimia 15 ya madini ya coltan duniani, ambayo ni kiungo muhimu katika utengenezaji wa simu za mkononi. Mgodi huo umekuwa chini ya udhibiti wa kundi la waasi la AFC na M23 tangu mwaka 2024, huku Umoja wa Mataifa ukishutumu kundi hilo kwa kupora rasilimali za taifa hilo. Mgodi huo umekuwa chini ya udhibiti wa kundi la waasi la AFC M23 tangu mwaka 2024, huku Umoja wa Mataifa ukishutumu kundi hilo kwa kupora rasilimali hizo na kufadhili vita. Hata hivyo, waasi wa kundi la M23 wameishutumu serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC kwa kugeuza vifo vya wachimbaji wa migodi hiyo kwa swala la kisiasa. Katika taarifa hiyo, kundi la waasi la M23 limesema kuwa serikali ya Kinshasa inakwepa majukumu ya kuwajibika kuhusu vifo hivyo kutokana na uzembe wao. Msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka amesema kumekuwa na vifo vingi ambavyo vimetokana na migodi kuporomoka hapo awali, licha ya idadi kamili waliofariki bado haijajulikana na bado serikali haijashughulika na swala hilo la usalama wa migodi. Hii si mara ya kwanza kwa Rubaya kukumbwa na maafa ya namna hiyo. Kumbukumbu zimeonyesha kuwa mwaka 2017 zaidi ya watu 2000 walipoteza maisha kufuatia maporomoko kama hayo. Imeripotiwa kuwa hali ya sasa bado ni tete kutokana na miundombinu mibovu, kukatika kwa mawasiliano, ambako habari za tukio hilo zimekuwa zikisambazwa na madereva wa pikipiki pekee. Serikali ya Rais Felix Tshisekedi jijini Kinshasa imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kutathmini uzito wa mkasa huo, huku ikilaumu mfumo wa uporaji wa madini unaofanywa na waasi. Ramabi KASRI, Crown Media.
Taarifa yake hiyo Octavian Lamek kama ilivyosoma studioni na Rama B. Tusonge mbele sasa. Wiki hii ulimwengu unaadhimisha maelewano ya dini mbalimbali ikiwa ni makubaliano ya mwaka 2010 kutoka Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kama kipimo muhimu cha utamaduni wa kuleta amani duniani. Maria Okote ameandaa taarifa ifuatayo inayofafanua kwa kina.
Ilikuwa haiji katika akili yetu kwamba tunapompima mtu tumchague huyu tumfanye rais au tumfanye nani, tunauliza dini yake. Hatuulizi hata kidogo, tulikuwa hatuulizi hata kidogo. Dini inatuhusu nini sisi?
Katika dunia inayokumbwa na migogoro ya kidini, chuki na migawanyiko ya kijamii, wiki ya maelewano ya kidini imeendelea kuwa jukwaa muhimu la kuwakutanisha watu wa imani mbalimbali kwa lengo la kujenga amani, heshima na mshikamano. Wiki ya maelewano ya kidini ilianzishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka 2010 na kuanza kuadhimishwa rasmi mwaka 2011 kufuatia pendekezo la Mfalme Abduli wa Pili wa Jordan. Maadhimisho yake hufanyika kila mwaka kuanzia Februari 1 hadi 7. Lengo kuu la wiki hii ni kuimarisha uelewano kati ya dini, madhehebu na imani tofauti kwa kusisitiza maadili ya pamoja yanayopatikana katika jamii nyingi duniani, hususan upendo, heshima, uvumilivu na kuishi kwa amani. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa tofauti za kidini hazipaswi kuwa chanzo cha migogoro, bali ziwe msingi wa kujifunza, kuheshimiana na kushirikiana. Nchini Tanzania, mjadala kuhusu masuala ya udini ulijitokeza kwa kasi mwishoni mwa mwaka jana baada ya baadhi ya viongozi wa dini kutoa matamko yaliyochukuliwa na wananchi kuwa ni mwelekeo wa kisiasa. Mijadala hiyo ilichukua nafasi kubwa katika majukwaa ya mitandao ya kijamii na kuzua wasiwasi kuhusu mshikamano wa kitaifa. Hali hiyo ilisababisha kuibuka kwa kampeni mbalimbali za mtandaoni zilizolenga kusisitiza kuwa udini hauna nafasi nchini Tanzania. Akizungumza na wazee wa jiji la Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alisema Tanzania haina dini rasmi, huku akisisitiza kuwa wananchi wake wana imani na madhehebu mbalimbali. Alieleza kuwa hakuna dhehebu lolote lililopewa mamlaka ya kisheria kuyazidi au kuyatawala madhehebu mengine.
Siku zote nasema Tanzania hii haina mwenyewe, wenyewe ni sote. Hakuna mwenye certificate anaweza kusema Tanzania ni yangu na itaongozwa ninavyotaka mimi. Hakuna. Tuna sheria zetu, tuna katiba yetu. Tumeamua kuwa democratic country, tutaendesha demokrasia yetu kwa njia tulizokubaliana. Lakini viongozi wa dini msijifishe majoho ya kwamba nyinyi ndio mnaweza kuoverrun nchi hii. Hakuna. Hakuna. Tutakwenda kwa katiba na sheria ya nchi hii. Hatutaendeshwa na madhehebu yoyote ya dini. Madhehebu ya dini na wafuasi wao.
Kauli hiyo imeendelea kuungwa mkono na wadau mbalimbali wakieleza kuwa wiki ya maelewano ya kidini ni fursa muhimu ya kukumbusha jamii kuhusu misingi ya taifa ya amani, umoja na kuheshimiana bila kujali tofauti za kidini au kiimani. Maria Okotia, KASRI, Crown Media.
2:37 unaweza kutazama Crown TV kwenye kisimbuzi cha Azam channel namba 415. Utakutana na mziki mkali kama wa DJ Chick, DJ 14, DJ Omi, DJ Diomi, DJ KG the DJ, DJ Trazer, DJ Na the Illest Queen. Utapata kuburudika vizuri kabisa, lakini kando na hayo utakutana na habari mbalimbali, vipindi mbalimbali ambavyo vitakuelimisha, kukuburudisha, lakini pia kuongeza upeo wako wa uelewa kuhusiana na masuala mbalimbali. Basi ukiwa kwenye kifurushi chako, ukiwa hapo nyumbani kwako na kisimbuzi chako cha Azam cha dish, weka namba 415 uweze kufurahia Crown TV kila siku. Tunakwambia tuko mwaka wa mbele.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.